Ibada ya shukrani iliandaliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta majuma mawili kabla ya muda wake wa kuhudumu kukamilika. Rais Kenyatta akitumia ibada hiyo iliyoandaliwa Ikulu ya Nairobi kama fursa ya kuwapongeza wafanyikazi wa Ikulu kwa kujitolea ukakamavu wao na kuhudumia taifa. Rais pia aliwashukuru kwa jukumu walilotekeleza kumsaidia kutimiza majukumu yake kama kuongoza taifa. Maombi hayo ya madhehebu mbalimbali yalihudhuriwa na wafanyikazi wa Ikulu zote pamoja na Ikulu ndogo.
Jahazi ya serikali ama nchi haisimami, yaendelea. Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine, kwa sababu nchi lazima isonge mbele. Yangu kwa sababu vile tulipata wengi wenu mkiwa hapa, wengi wenu pia tutawawacha hapa. Na yangu ni kuwaomba vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi, na ndio hii nchi yetu iweze kusonga mbele.
We just want to ask that the Lord will bless you, that the Lord will keep you, that the Lord will strengthen your cords, that the Lord will enlarge your territory. But above all, together with your family, that no pestilence will come before you, that 1,000 may fall on your right-hand side and 10,000 will fall on your left-hand side, but no harm will come upon you. We will miss you. You miss us, but we will miss you more as your staff, and we will miss you the most as the president of this republic.